Nimewawakilisha, na ndio maana umeona fagio takatifu ikiwa inapaa juu angani. Inastahili kwenda kusaidia ndugu mmoja ambaye anaitwa Elvis kule aliko, kumsaidia ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Senior Dave. Director,
Ndio mtume.
Amehangaika sana, amepitia mengi, amepambana, na ndiyo maana tumesema ya kwamba ni vyema pia naye aweze kurudi na kujumuika na familia yake.
Sio mtume.
Ndiyo.
Tunafaa kwenda huko mimi na Collins ama?
Mnastahili mfike huko haraka iwezekanavyo, ilali ningewatangulisha kwanza jinsi nilivyowaonyesha kwa ishara. Fagio takatifu itafika mbele yenu ili kumsaidia huyo ndugu moja ambaye anaenda kumsaidia ndugu yake Senior Dave. Nyinyi vile vile mnafai mfike kule. Wakati itakapofika yenyu kufika pande ya huko, mnastahili mfike ili mfanye yale ambayo niliwaeleza. Ya kwanza, umwambie Collins alikuwa anastahili kuchukua fagio na kuyatumbukiza ndani ya bahari. Hiyo maji aweze kuyatoa nayo na kuyanyunyiza ulimwenguni ili dunia mzima iweze kupata baraka kupitia fagio takatifu. Vile vile Senior Dave, narudia tena, Senior Dave ataweza kupata nafuu kupitia yale ambayo amepitia. Tulisema ya kwamba tutakuwa naye na vile vile tutasimama naye. Ndio maana nimetuma fagio takatifu kufika kule kulingana na jinsi watu walivyosema, wakimuuliza Collins ili waweze kuniombea, waweze kuomba kwake Mwenyezi Mungu aweze kufikisha usaidizi kwa haraka iwezekanavyo, aweze kusaidika, arudi pamoja na familia yake. Director, Wakati Collins atakapofika, umweleze ya kwamba anastahili kumfikishia maombi vile vile Elvis, na mweleze ya kwamba asife moyo, chochote anachopitia iwe nini ama vipi anavyoelezewa na ulimwengu na wale wanaomwambia kitu yoyote wanachomwambia, asife moyo, kwa sababu ni mapito, na vile vile mapito atastahili kuvuka na kuebuka kwa mshindi.
Ndio mtume. Mtume.
Ndiyo.
Tukienda huko bado mnaweza kuwa na sisi pamoja, tukienda huko tukitumbukiza Fagio kwa maji.
Director. Director.
Ndio mtume.
Jinsi ninavyokuambia, si tuko na nyinyi kila wakati. Namaanisha mimi pamoja na wenzangu tuko na nyinyi kila wakati, usiku mchana, hata nini lifanyike ama litokee wapi. Na ndio maana nasema tulikuwa pamoja hata na Senior Dave kupitia maombi ya watu wengi walivyomuombea. Na ndio maana natuma kifagio takatifu ambaye atapaa na kufika mpaka kule aliko Kosti, na atasaidika, na kupitia hii fagio takatifu atakuwa mshindi na atarudi jinsi alivyotoka, na bila wasiwasi atarudi mpaka kwa familia yake. Bila wasiwasi atarudi kuendelesha jukumu lake ambaye aliyepewa na Mwenyezi Mungu.
Mtume.
Ndiyo.
Sasa si basi munibebe niende na nyinyi huko, bebe mimi na mtumishi, kwa sababu hatuna hata transport. Sasa mtubebe tu tuende hivyo direct.
Director.
Ndio mtume.
Je, wajua sisi tunafanya kazi sio tu kwa mwili bali kwa roho.
Ndio mtume.
Na mnastahili kufika kule kwa mwili. Wanipata?
Nakupata mtume.
Wakati mtawatuma kule na wahitaji mfike kwa mwili, kwa sababu ni jukumu lenu ku make sure mnaongea na watu wote kwa jumla. Director.
Mtumishi.
Na venye nimekuja tu sahi sahi hapa.
Radi yake mtumishi. Radi.
Nini inafanyika?
Ni radi mtumishi. Sijui ni nini.
Hiyo ni signal ya watume.
Signal. Ama ni nini najaribu kusymbolize mtumishi? Kwa sababu ni radi, ni radi tu.
Director.
Yes.
Kuna kitu tunafai kuambiwa basi.
Mjua ndio nataka kuanza sasa, ndio hii tumeanza tu direct.
Ni nini mtumishi?
Wakituambia that mambo ya radi radi radi. Na umejua radi ikitokanga hivyo inamaanisha mahali kuna kitu jambo tunataka kuendelea kuambiwa.
Sasa tufanyaje mtumishi? Inatuelekeza wapi? Kwa sababu hata sioni hata venye inatuelekeza mtumishi.
Director, hiyo radi inatoka pande hii. Inatoka pande hii director.
Ah, mtumishi.
Ha? Twende, hebu kuja twende.
Basi tuelekeze.
Twende twende.
Sio ndio unajua mtumishi, twende.
Nasikia wewe nifuate pole pole. Unajua nilikuwa nimekuja tufanye prayers.
Sawa. Chunga chunga mguu wako mtumishi. Na bado mguu wako imefura.
Sana. Lakini fanya hivi. Wacha kwanza tuelekeze hii radi. Leo nataka niongee na watume hawa. Leo nataka kuplead nao kabisa.
Sawa. Pole pole mtumishi, pole pole.
Unazisikia?
Na imezidi mtumishi.
Iko very serious.
Very very serious.
Director.
Yes.
Unasikia bado inapiga hivyo kwa nguvu?
Nasikia mtumishi.
Hiyo inamaanisha leo sijua na jambo gani ya kutuambia mapema hata before tuanze. Hata bado sijaanza in prayers. Father Lord God, may you guide and protect us, Almighty Father.
Chunga chunga mtumishi. Na mtumishi mguu yako.
Guide and protect us. Direct.
Mtumishi. Uone mguu yako inatoa damu.
Twende tu.
Nikionyesha itafungwa kwa YouTube juu hataki damu. Ona venye inatoa damu mtumishi.
Twende. Twende, naenda kuifungia na mbele.
Sasa utafunga na
Sijameza leo dawa ya painkiller.
Na uone imefura sasa imevimba, inatoa damu mtumishi.
Naenda kukunywa tu dawa. Acha nifike alafu baadaye nifunge kwa nguvu. Unajua nikifunga itakuwa sawa.
Sawa.
Ni venye bado tunatembea na bado sijaifanyia dressing. Director.
Pole pole mtumishi. Pole pole.
Director. Unaona?
Hebu twende mtumishi.
Sijui kama unaona Kenya naona.
Ninajaribu kuangalia mtumishi.
Sijui kama unaona Kenya naona director. Sijui kama unaona Kenya naona.
Mtumishi. Na
Unaona?
mbona hii jua iko hivi? Niko tu kwa jua.
Angalia vizuri. Uone kitu kama broom pale mbele.
Mtumishi iko kwa jua.
Broom ndio ile pale. Najua pia imezuia.
Si ndio iko katikati ya jua mtumishi? Hebu ione vizuri. Uone iko kwa jua.
Ndio hiyo.
Na ni radi tu, radi.
Unaona venye iko?
Kwa hivyo ilikuwa
inatuelekeza huku, inatuelekeza huku. Unaona venye inaenda? Ina move. Hebu tufuate tu venye inaenda.
Chunga chunga mtumishi, chunga.
Director.
Chunga.
Ndio hii hapa.
Unaiona?
Ndio inanielekeza pande hii. Inanielekeza pande hii director.
Twende twende mtumishi.
Na leo broom inafanya nini juu kama ile?
Kwani mtumishi nikuulizaje?
Ndio.
Hiyo broom ina symbolize nini?
Sijui. Na inatuelekeza huku.
Na mtumishi pia nilisahau kukuambia. Jana. Nilisahau kukuambia ilikuwa ni muhimu sana. Mombasa.
Mombasa imefanya nini?
Ilikuwa tufike Mombasa, watume walikuwa wamesema tufike Mombasa. Na tuna eni mtumishi, hatuna eni.
Hebu kwanza tufuate broom.
Tufuate broom.
Tujue ni nini haswa inaendelea, alafu baadaye uniambie vizuri kenye uliambiwa kuhusu hiyo Mombasa.
Sawa. Chunga chunga. Mtumishi. Ona huko kote. Ona. Ona. Kuanzia huko hadi huko. Imagine mtumishi, ni damu yako.
Tuende nifike alafu baadaye nifanye dressing.
Mguu yako yatiririka.
Tunaenda kufanya dressing, wacha kwanza nifike.
Unafanya dressing mkono wazi, mkono mtupu mtumishi.
Director.
Yes.
Wewe fanya basi hivi. Fuata hiyo broom. Mbaki kuelekeza penye naenda. Nifunge hapa mguu.
Mtumishi unafunga mguu na hata
nifunge tu, nifunge hii
unafunga na bado inatoka.
Najua, wacha wewe fuata hiyo broom penye inaendelea. Ifuate tu penye inaendelea hapo juu. Ikuelekeze mpaka penye inakuelekeza, nikifunga hii mguu yangu vizuri.
Mtumishi, damu inatoka, inazidi.
Najua.
Na utazara sasa mtumishi, niende nifuate broom, nikienda nirudi. Sina parata kama umeanguka.
Hapana, siwezi lemewa hivyo ndugu yangu.
Ninaye Yesu na ninaye hii kenye nimeshika ina nguvu zaidi. Nasikia ndio inanipatia nguvu ya kuendelea. Fanya hivi. Fuata tu hiyo broom venye inaenda. Tunaona inaelekea hivi. Ndio ile hata bado imesimama tu pale juu. So ukielekea nazo hizi pia inaenda hivi. Wewe ifuate tu mpaka ikuelekeze haswa inataka nini, because ni broom kama hii.
Ni white kama hii.
Ni white ndio hii. Naona tu ni the same same one. Na venye nakuelekeza hivyo, wewe ifuate tu venye nataka kuenda. Nafunga hii mguu nakuja na kufuata. Sawa.
Mtumishi, mimi na hofia mguu yako mtumishi.
Usijali, mguu yangu nakuja, nakuja, nakuja. Ifuate tu pole pole. Ifuate tu.
Sawa mtumishi. Sasa hii broom itasimamia wapi? Itasimamia wapi broom? Ni radi, radi tu. Ni radi, radi, radi. Radi. Broom itasimamia wapi haki ya jamii? Ah. Imepotea tena, imetoweka.
Director,
Jesus.
njoo kwa haraka.
Mtume.
Umefanya vyema kufika.
Ndio mtume.
Ilhali naona mnapambana wewe pamoja na Collins. Furaha iko juu na mbinguni pia imefurahia sana jinsi mnavyoendelesha Injili. Aya, ningependa nikuambia kwamba kuna ndugu mmoja wenu mwenye alikuwa anahangaika haswa, alipotea. Alikuwa anahangaika huko aliko, lakini nawaahidi ya kwamba yu salama. Vile vile tulikuwa naye kimwili, kiroho na kwa mbali, na ndio maana tuliwaambia muende pande ya kosti. Narudia tena, ndio maana jana niliwaambia mnafai kufika mpande ya kosti. Ilali msiwe na hofu, nimewawakilisha, na ndio maana umeona fagio takatifu ikiwa inapaa juu angani. Inastahili kwenda kusaidia ndugu moja ambaye anaitwa Elvis kule aliko, kumsaidia ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Senior Dave. Director,
Ndio mtume.
Amehangaika sana, amepitia mengi, amepambana, na ndiyo maana tumesema ya kwamba ni vyema pia naye aweze kurudi na kujumuika na familia yake.
Sio mtume.
Ndiyo.
Tunafaa kwenda huko mimi na Collins ama?
Mnastahili mfike huko haraka iwezekanavyo. Ilali ningewatangulisha kwanza jinsi nilivyowaonyesha kwa ishara. Fagio takatifu itafika mbele yenu ili kumsaidia huyo ndugu moja ambaye anaenda kumsaidia ndugu yake Senior Dave. Nyinyi vile vile mnafai mfike kule. Wakati itakapofika yenyu kufika pande ya huko, mnastahili mfike ili mfanye yale ambayo niliwaeleza. Ya kwanza, umwambie Collins alikuwa anastahili kuchukua fagio na kuyatumbukiza ndani ya bahari. Hiyo maji aweze kuyatoa nayo na kuyanyunyiza ulimwenguni ili dunia mzima iweze kupata baraka kupitia fagio takatifu. Vile vile Senior Dave, narudia tena, Senior Dave ataweza kupata nafuu kupitia yale ambayo amepitia. Tulisema ya kwamba tutakuwa naye na vile vile tutasimama naye. Ndio maana nimetuma fagio takatifu kufika kule kulingana na jinsi watu walivyosema, wakimuuliza Collins ili waweze kuniombea, waweze kuomba kwake Mwenyezi Mungu aweze kufikisha usaidizi kwa haraka iwezekanavyo, aweze kusaidika, arudi pamoja na familia yake. Director, Wakati Collins atakapofika, umweleze ya kwamba anastahili kumfikishia maombi vile vile Elvis, na mweleze ya kwamba asife moyo, chochote anachopitia iwe nini ama vipi anavyoelezewa na ulimwengu na wale wanaomwambia kitu yoyote wanachomwambia, asife moyo.
Ndio mtume.
Kwa sababu ni mapito, na vile vile mapito atastahili kuvuka na kuebuka kwa mshindi.
Mtume.
Ndiyo.
Tukienda huko bado mnaweza kuwa na sisi pamoja, tukienda huko tukitumbukiza Fagio kwa maji.
Director. Director.
Ndio mtume.
Jinsi ninavyokuambia, si tuko na nyinyi kila wakati. Namaanisha mimi pamoja na wenzangu tuko na nyinyi kila wakati, usiku mchana, hata nini lifanyike ama litokee wapi. Na ndio maana nasema tulikuwa pamoja hata na Senior Dave kupitia maombi ya watu wengi walivyomwombea, na ndio maana natuma kifagio takatifu ambaye atapaa na kufika mpaka kule aliko Coast, na atasaidika, na kupitia hii fagio takatifu atakuwa mshindi na atarudi jinsi alivyotoka, na bila wasiwasi atarudi mpaka kwa familia yake. Bila wasiwasi atarudi kuendelesha jukumu lake ambaye aliyepewa na Mwenyezi Mungu.
Mtume.
Ndiyo.
Sasa si basi munibebe niende na nyinyi huko, bebe mimi na mtumishi, kwa sababu hatuna hata transport. Sasa mtubebe tu tuende hivyo direct.
Director.
Ndio mtume.
Je, wajua sisi tunafanya kazi sio tu kwa mwili bali kwa roho?
Ndio mtume.
Na mnastahili kufika kule kwa mwili. Wanipata?
Nakupata mtume.
Wakati mtawatuma kule na wahitaji mfike kwa mwili, kwa sababu ni jukumu lenu ku make sure mnaongea na watu wote kwa jumla.
So mtume, kwa mwili sasa hata tuna hata venye tuna njia venye tunaweza pita huko, fika huko.
Yoyote ambaye atasimama nanyi, yoyote ambaye atafungua njia, yoyote ambaye atafanya mpaka mfike kule, baraka yetu tutamwagikia.
Amen.
Na sisi tutasimama naye vile vile.
Amen.
Kwa sababu ni injili yake Bwana atakuwa anaendeleza mbele, bila kumsahau na familia yake tutamtembelea.
Amen.
Bila kumsahau na kazi yake tutayainua.
Amen.
Itawabidi mfike kwa wakati ambao unaofaa. Vifagio takatifu naona zinaelekea kuisha. Kabla zijaisha, director.
Ndio mtume.
Yoyote ambaye anahitaji asikose, na yoyote aliyeomba kulipa kwa polepole msimnyime, kwa sababu ni mimi nimekubali na ni mimi nimesema ya kwamba wote wanastahili kuwapatiwa wale ambao watafika na kusema wanahitaji.
Amen.
Fagio takatifu kwa sasa itaelekea mjini Coast. Wanipata, director?
Napata mtume.
Nenda kwa haraka umsaidie.
Mtume. Siniwaambia munibebe muende na nyinyi. Sina hata transport ya kwenda huko mtume.